Kama kawaida, mi ni two term. Nataka niongelee mambo ya kotini leo. Kuna lawyer pale kotini. Huyo lawyer hata ameshangaza kila mtu. Ati ana compare trial ya Gachagua na ya Yesu Kristo. Yaani to be sincere, wewe unaweza compare kweli Gachagua na Yesu Kristo? Mimi hata nimeshangaa sana. Huyu lawyer amelipwa na Gachagua ndo aenda aongee vitu za upuzi kama hizi. Gachagua mwenyewe roho nyeusi kama giza, unakuja kukompea ati Gachagua na Yesu Kristo. Mimi nataka nikuambie, hiyo pesa yenye umelipwa, enda tu ukule, usikuje kutuuzia sisi Gachagua. Kutuuzia Gachagua ni kama kuchukua nyama ya nguruwe ukauze Uarabuni, haitanunuliwa. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Gachagua uongozi ilishamshinda. Kiburi ndo kilimtoa uongozini. Pale kwa parliament alikuwa akitukana mama zetu pale, akiwaita malaya. Huyo ni kiongozi mgani? Anafundisha ninyi jamii? Leo hii tunakuja kudanganywa hapa. Mimi nataka niseme hivi, Rigathi Gachagua hawezi kuwa kiongozi katika taifa letu la Kenya, hawezi. Na hiyo mimi nataka nimwambie Rigathi Gachagua, nimekuona ulikuwa unaingia pale umefurahia. Hey. Kama hujaijuanga Samoei Ruto ni nani, ndio utajua, ndio utajua Mheshimiwa Ruto ni nani. Usione Ruto amenyamaza ukambeba hivi hivi. Ule anaona mbali ni kama ostrich. Ruto sio kama vile Rigathi Gachagua, huyu prophet of doom. Rigathi Gachagua, sisi tunakuambia vizuri sana, na hii ukae ukijua Ruto hautambeba vile unafikiria. Angalia Murang'a, hata mpaka umepigwa na butwaa, Murang'a ilijaa watu wako na Ruto, wanakudanganya tu Gachagua. Wale watu wote si walikuja kwa sababu ya Ruto? Kama wewe ndo kingpin na already wamesha kuasi, wanamlima washa kuasi Rigathi Gachagua, washa kuasi wewe, hawako na wewe. Wacha kujidanganya, wacha kutembea ukijipiga kifua. Wanamlima hawako na wewe. Ingekuwa wanamlima wako na wewe, ile crowd yote pale Murang'a sidhani kama ingekuja kwa Mheshimiwa Rais Ruto. Wewe endelea kupiga mdomo, naye Ruto anafanyia watu maendeleo. Endelea kueneza chuki, naye Ruto anafanya maendeleo. Endelea kueneza propaganda, naye Ruto anafanya maendeleo. Angalia kama ile soko ya Suswa, hii soko hii modern market, ukiangalia ile soko imejengwa ya Wamasai, imejengwa Wamasai saa hii watakuwa ndani, eh? Watakuwa ndani wanafanya biashara zao, kina mama mboga, kina nyanya, hizi nyanya zinauzwa hapo ndani, eh? Ruto anafanya kazi. Sasa hivi msianze kusema ati, msianze kukimbia kotini, mwanze kusema ati ushuru ya mwananchi ndio inatumiwa vibaya. Masai ni mwananchi. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, Rigathi Gachagua ataendelea kupiga mdomo, naye Ruto ataendelea kufanyia Wakenya maendeleo. Ruto hana ukabila, hana ubaguzi, anazunguka nchi mzima, akuwe Nyanza, akuwe Western, akuwe Masaini, akuwe Coast, akuwe Ukambani. Mimi nashangaa na hao viongozi. Huyu mwingine anaitwa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka amekuwa mpaka deputy president, vice president wa Kibaki. Nimeona vile watu wanakufa pale nini? Pale Kitui. Manyumba zimechomwa. Kama Kalonzo Musyoka ulikuwa mpaka mpatanishi. South Sudan tumekuona ulichaguliwa kama mpatanishi. Ulishindwa kwenda kupatanisha kwa eneo lenye umetoka. Na ndio kwa maana Ruto akisema umeshindwa kwako, umeshindwa kwako. Je, utawezana na Wakenya? Utawezana nao? Kaunti 47 utawezana nazo kama hiyo yako moja ndio imekushinda? Ona vile watu wanakufa huko. Ona vile manyumba zimechomwa.
Ona vile wamama watoto wamebaki pale, yani hawana makao. Hati sahii sasa Kalonzo ananyosha kidole yake kwa serikali. Wewe unalaumu Ruto, unamlaumia nini? Kama pale ni kwako Kalonzo, na amekushinda kurekebisha, palikushinda kupatanisha watu pale Kitui. Watu wamekufa mpaka tunaona wengine wameenda kuishi kwa msitu. Na wewe umekuwa pale, umekuwa pale. Ati wewe ndio unasema ati wewe ndio kingpin wa Wakamba. Kingpin gani? Kingpin mwenye uwezi lete watu pamoja. Kwa hivyo mimi nataka niseme hawa viongozi hakuna mahali wanaenda. Hakuna. Kwa sababu huwezi niambia wewe ni kiongozi mahali, lakini unapata kwanza mahali unatoka ndo kuna shida, ndio kuna tabu, ndo kuna matatizo, ndio watu wanakufa. Alafu unakuja kujitangaza kwa mitandao hati wewe ni kiongozi. Kiongozi wa saa ngapi? Kwa mimi nataka niseme hivi. Hawa viongozi wanajiita United Opposition. Mimi nawaita Divided Opposition. Hawajijui, hawajui wanaenda wapi, hawajui wanatoka wapi. Kazi yao ni propaganda tu kwa Wakenya. Kazi yao ni kusema hii, kusema hii. Hawana agenda, hawana sura, hawana maneno. Yaani wako tu empty. Wako tu hivyo. Hata kama Ruto anasema wengine wananyamba nyamba kwa mikutano, ni ukweli. Kwa sababu ukiangalia hawa watu, hata tuseme okay, tumeenda uchaguzini, tuanze kulete turudi kwa meza, tuseme ulifanya nini? Wewe utasema nini? Hata kwa Biblia, mfalme wakati alienda alipotoka, aliacha kama amechagua watu, akapatia huyu tano, akapatia huyu mbili, akapatia huyu moja. Aliporudi anauliza watano analeta faida, wa mbili analeta faida, wa moja alizika kwa mchanga. Sasa ndo kina Rigathi Gachagua na kina Kalonzo na kina Matiang'i. Mimi nataka niseme hivi bwana, mahali Kenya tumefika, watu tumeshafunguka macho. Na sisi tunaangalia, tukiangalia sasa hii Ruto, Talanta, Afcon imeshakuja, wameshakuja, wamefanya upelelezi, wameshaona tunaenda kukua na Afcon. Inaletwa hapa Kenya, Talanta. Kata ya Mheshimiwa Rais Ruto. Angalia Rironi, Mau Summit Road ndio hii inaendelea. SGR ndio hii inaendelea. Soko ndio hii, hata Suswa huko wa Masai wametengenezewa soko mzuri. Mimi nataka niseme hivi, na Wakenya tufunguke macho saa hii, tuangalie wa maendeleo, si wa maneno. Tusifuate barabara ya maneno, tutapotea. Tufuate barabara mahali kuna matendo, na matendo hizi ambayo tunaziona leo hii. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Rigathi Gachagua, wewe hii tu unaanza kusema sijui ati Jaji Mwilu alilipwa sijui nini nini, hiyo yote ni excuse na tunajua Rigathi Gachagua is a impeached na alisha impeachiwa. Hata mambo ya kwenda hospitali hiyo ilikuwa tu ni PR, hiyo zote zilikuwa PR. Kwa mimi nasema Rigathi Gachagua, ngojea. Okay, nataka nirudi kwa ingine. Nataka niongee kwa huyu ndugu yangu Sifuna. Unajua.